Kuwafunga Yanga ni ngumu, ila inawezekana. Yaani hiyo wala haiwezi kufichika. Yani KMC ili wamfunge Yanga wanatakiwa wapunguze makosa. Yani kuna nimemsikia kocha Kalimangongongala amezungumza vizuri, kakili kwamba anacheza na timu ambayo ina washambuliaji wazuri, wanaweza kushambulia vizuri. Tafsiri yake ni kwamba ili aweze kurespondi vizuri kulingana na wanavyocheza Yanga, maanake hatakiwi kufanya makosa mengi timu yake, hususan kwenye eneo la ulinzi, eneo la kiungo, wakati timu haina mpira. Hawa ni watu ambao watatakiwa watengeneze unit ngumu ambayo Young Africans itakuwa ni ngumu kupita. Ukiwaangalia KMC wanavyocheza timu yao ikiwa haina mpira, unatakiwa ulinganishe na Yanga inavyocheza ikiwa na mpira. Strength ya Yanga iko wapi? KMC strength yao kwenye kuzuia iko wapi? Na ni kitu gani ambacho KMC wanaweza kukifanya ili kuendana na mwenendo wa Young Africans wakati inamiliki mpira? KMC wakati wanashambuliwa wakiwa wao KMC hawana mpira, ili waweze kumachi vizuri na Yanga, KMC hawatakiwi kuwa na pupa au papara ya kutaka kunyang'anya mpira kutoka kwa Yanga. Wao wanachotakiwa kutega mitego, wahakikishe mpira wanaunasa. Kwa mfano, Young Africans wakioverload kwenye upande wa kulia, wakiamua kupitia upande wa kulia ndo wanatengenezea shambulizi. Huo mpira hauwezi kupita pasina kuguswa na Pacome Zouzoua, hauwezi kupita bila kuguswa na Stephane Aziz Ki, hauwezi kupita bila kuguswa na Israel Patrick Mwenda.